The Boss, Diva Giselle.
Giselle. It's Diva Giselle. Diva Giselle Love.
Diva Giselle Love. Mwisho la mzazi Malinzi.
Malinzi.
Okay. Karibu sana Diva.
Thank you.
Okay. Kwa hiyo rais wa TFF ni nani?
He's my dad.
Kabisa. Wa kuzaa.
Yani kabisa.
Ah.
Mtoto wake.
Okay. Kwa hiyo mtoto wa, naongea na mtoto wa rais wa TFF Jamal Malinzi. Karibu sana Diva Chill na Sky.
I have two dads. Napenda kusema hivyo. Nina Jamal Malinzi na nina Dionis Malinzi. Yes.
Huyo Dionis ni
Ukisikia Malinzi mkubwa, Malinzi mdogo, wote Malinzi. Yeye alikuwaga ni kiongozi, sijui ni mambo ya Gymkhana.
Ah, okay.
Na BMT.
Baraza la michezo.
Yes, alikuwa ndo nini sijui mwenyekiti sijui kama TFF like that, it's BMT.
Okay.
Yeah, so I have two dads.
Two dads kwa maana gani?
Both of them wameni raise, wamehakikisha na
Ah, okay. Biological father ni aliyekuzaa ni nani?
Dionis Malinzi.
Ah, okay.
Yeah.
Hapo hapo sawa. Lakini aliyekulea mpaka ukawa shule kufanya nini?
Wote wawili.
Wote wawili.
Yeah.
Umeishi na nani zaidi?
Jamal.
Jamal. Okay. Why?
I love him. I even love my dad. I love both of them.
Okay. Mama?
Mamangu alifariki nilivyokuwa mdogo.
Okay, kwa hiyo humkumbuki hata.
Oh.
Sawa, so leo tukufahamu sasa Diva, umezaliwa wapi wewe? Mtoto wa town wewe, umesomea shule za mjini wewe au Morogoro?
Nimezaliwa Morogoro mimi.
Okay.
Kipindi wa South Africa wako wakimbizi wako wengi.
Kule ya.
Mimi nimezaliwa kule sasa. Ndio maana kuna ukiniona kwa mbali unaweza ukahisi huyu kama Mlugulu.
Okay.
Lakini nimezaliwa Morogoro, nikakaa like for 2 years or 3 years, nikaenda Tanga. Yeah, Tanga nikakaa sana na bibi na babu, alafu ndio tukaja Dar es Salaam.
Okay. Okay.
Dar es Salaam nikuja na mama yangu mdogo, ndio alikuwa ananilea.
Okay.
Kwa hiyo nikakaa kaa and then nikaenda kukaa na baba.
Uko Jamaa Malinzi, sio?
Jamaa.
Okay, umesoma shule gani?
Nilisoma Tanga, nikasoma Kisutu Girls, nikasoma Cambridge Tanzania Academy form 5. Wakati naelekea form 6 nika change. Kulikuwa na shule moja inaitwa International Darfis, iko Victoria, Darfis International.
Okay.
Nikamaliza form 6 pale, pata cheti changu, nikaenda kusoma CBE marketing. Nilivyomaliza tena nilikuwa sijamaliza kabisa, nika drop out kwa sababu ndo nilikuwa nimeanza nafanya field huku Clouds, huku natoka, yani ilikuwa nafanya field afu tena huku nakuja Clouds nafanya upande wa marketing kwa barua ambayo nilipewa CBE. So I said nimefanya marketing pale, nimemaliza, sijamaliza kabisa, ndio nikaamua kujiunga na Learn It naitwa. Wengine wanasema Learn IT, but like inatamkwa Learn It.
Learn It. Oh, Learn IT.
Kwa sababu it's it. Ile it ina, you know it, sijui hata kuelezea zaidi, but it's Learn It.
Okay. Okay. Sawa. So nyumbani una kaka zako, dogo zako ngapi? Mkoje yani?
Tuko wengi.
Ah.
Ah, man, tuko wengi sana. Tuko wengi. Learn It nilisoma international business degree na ni hayo hayo mambo ya biashara.
Ah. Okay.
Kwa hiyo mimi yani professional ni mtu wa biashara. Nyumbani kwetu nina wadogo zangu wengi, na mimi sio mtu ambaye nina rafiki, unajua. Wale wadogo zangu ndio marafiki zangu.
Hauna rafiki?
Sudi Brown is my best friend, lakini pia most of the times niko na wadogo zangu. Ukiniona nimetoka niko na wadogo zangu. Sijui mashoga shoga wa mjini. I'm not that type of person kwenye shoga mjini. Yeah.
I see. Ulipokuwa mdogo ulikuwa mtoto wa aina gani? Mkimya sana, mtundu sana au?
Nilikuwa mkimya. Kama uliona interview ya Captain alifanya na Zamaradi, alisema Diva kuwa media personality ilikuwa ni very hard kwa sababu alikuwa mkimya, mpole, haongei.
Ameshangaa umechangamka sasa hivi.
Yeye anashangaa sasa hivi nimechangamka. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni mtu mkimya na alialia, kulialia afiki mpaka kesho.
Yeah.
I'm this person, nikikasirika zaidi nalia and nina hasira sana. Kwa hata nilivyokuwa mdogo nilikuwa na hasira sana na nilikuwa na nyamaza nikikasirika. Huwezi kunikuta naongea, na nyamaza kimya, ujue nina hasira kweli.
Kwa hiyo nilikuwa mtoto hivyo mpole, mkimya, lakini nilikuwa na hasira sana mpaka leo.
Okay. Okay. Talent gani ambazo ulizigundua wakati uko mdogo?
Nilikuwa naimba sana.
Okay.
Sana. Nilikuwa naimba sana yani. Radio was not even on my head.
Oh. Kwa hiyo mtu anavyomsikia Diva kwamba anafanya mziki asishangae kwa sababu anakufahamu wewe ni mtangazaji.
Asishangae. Because I started as an artist. Nilikuwa Tanzania House of Talent.
Okay.
Yes. Na nakumbuka hata kipindi Keisha ana release album yake, nilishiriki kuandika nyimbo zilizokuwa kwenye album ya Keisha.
Yeah.
Wakati Tip Top Connection wanafanya baadhi ya nyimbo zao kipindi kile, nilishiriki kuandika verses ambazo Keisha aliimba, even the melody.
Oh.
Yeah, kwa ni mtu ambaye nilikuwa napenda sana sana kuimba, lakini sio nyimbo za Tanzania, kufanya copy.
Okay. Nyimbo za nje.
Za nje.
Uhusiano ulianza ukiwa wapi? Darasa la sekondari, high level au mapenzi?
Uhusiano wa nini? Nimeanza toka niko primary.
Toka primary.
Unazungumza. Toka niko primary. I had a boyfriend when I was in standard 4.
Okay.
Lakini ilikuwa ni
Darasa la 4. Okay, ile ya kitoto au?
I'm a bad influence. Yeah, ya kitoto.
Okay.
Ya kitoto ambayo ilienda mpaka when I was in form 5 naenda form 6 ndo the guy passed away.
Okay.
Alifariki huyo mwanaume.
Tunamzungumzia boyfriend wako wa kwanza ambaye umekuwa ukimzungumzia sana kwamba hautamsahau.
Nikimzungumzia sana.
Alikuwa ni mtu wa aina gani?
Alikuwa ananipenda sana na mimi mwenyewe nilikuwa nampenda.
Okay.
Alinifundisha how to kiss a man, nini zile everything alinifundisha, and alikuwa yuko radhi yeye akose mimi nipate. Kwa hiyo kwa sababu kwao pia alikuwa anatoka kwenye familia nzuri, mara nyingi alikuwa ananipa mazawadi manini manini. So he was just one of a kind, wanasema one in a million. He was so nice. Yani he was like my everything.
Okay.
Kwa hiyo hata ndo maana unaona sijui, I don't know, sijai kuona mtu ambaye anaweza kumreplace. Yani yule ndo irreplaceable. Hamna anaweza kumreplace.
Ambaye mko katika stage ambayo mlikuwa mmefikia mpaka akafariki, mlikuwa mmekushaanza kujitambua kwamba kuna ndoa, kuna fanyaje, ndio mlikuwa umepanga kwamba aje kuwa mume kabisa.
Tuoane nini, celebrate birthday yetu pamoja kwa sababu wote tulizaliwa tarehe 25 Mei. Yes. Kwa hiyo tulikuwa yani the love was real.
Okay.
Lakini sasa pia hivyo kulikuwa kwa sababu mimi nimeanza kusoma mapema sana.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni akili pia nyingine niseme za kitoto.
Kwa hiyo alifariki lini?
Nilipokuwa naingia form 6.
Kwa ajali ya gari. Pole sana.
Thank you.
Lakini nafahamu baadaye ukaja kuwa ulipokusha ingia kwenye radio, sasa tunakufahamu Diva, msichana anatangaza vizuri na sauti nzuri. Uhusiano ambao ukaja kuwa maarufu sana ni na Moraka ambaye alikuwa bonge ya rapper.
After that guy ndo akaja Moraka.
Oh, kwa hiyo ilikuwa ni karibu karibu, sio?
Yeah.
Kwa hiyo Moraka alisaidia kidogo kuweza kumsahau.
Hakuweza. Hawezi.
Hamna anayeweza.
Hamna. At least GK.
GK alijitahidi.
Yeah, sana. Sana.
Zito hakuweza.
Zito he was playing my mind. Alikuwa na relationship na watu kibao. So ilikuwa ni headache. Kwa hiyo nikasema no, I don't want this. So I ended things with Zito kwa sababu tu nilikuwa naona kana ananiumiza. Yaani leo unaamka unaambiwa fulani, kesho fulani, and I said why?
Yeah.
No, it has to end.
Okay. Kwa hiyo GK kidogo alijitahidi. Kwa nini?
Yeah, GK is so special. GK, hi. He is very, very special.
Anaonekana mgumu yule rapper, unajua hardcore.
Hamna ugumu wote. Basi ngoja nikwambie, GK ananipikia chakula, ananipa chakula, ananifulia.
Yeah.
GK anafanya everything. GK anafanya everything. Yani yule ni husband material kwa sababu pia amelelewa na anaishi na mama kwa hiyo yani GK is the only person ambaye amestand na mimi kwenye for better for worse.
Na mamake, sure. Yeah.
Nikiwa na naumwa na nini, he's always by my side.
Okay. Na kuna muda ulilazwa ufanya operation.
Yeah. Yeah, nifanye operation. He was there.
Yeah, uliandika,
Yeah, he was there.
ulimpa credit zake namna ambavyo ni.
Sana. Hata anti yangu instead of wakati anafika kuniletea chakula at the hospital, anamkuta GK keshaleta. Anti yangu hata hajui mimi napenda nini. GK anambia Diva anapenda vitumbua, ndizi, maembe ya juice yale. Kwa hiyo yani he knows me better, ananijua vizuri sana. Sana.
Okay. Sawa sawa.
Namshukuru sana.
Mko pamoja bado?
Sitakujibu. Sitaki. I said I really don't want to talk about my relationship because naona ina benefit wale watu ambao nakuwa nao.
Okay.
Kwa sitaki.
Okay.
Wanaongelewa nini, and as a brand I have my people nini wananiambia, "Diva, like right now this is how you should act." Ngoja nikupe story. Kuna this guy mwenyewe ati akawa ananipenda katika kunioa.
Yeah.
And kwa sababu yeye ni Muislam akaniambia inabidi mimi nibadilishe dini. Alikuwa kweli anataka kunioa. GK mwenyewe hakuwa anajua haya mambo. So akasema badilishe dini huwa hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo akawa ananipa conditions zilinishangaza kwamba you love someone and unataka afate dini yako. Why? Kwa hiyo mimi nikasema hiyo ilikuwa a huge problem. I even told GK like, if you really want to marry me, just marry me. Lakini sasa hivi kuanza kusema GK is my boyfriend or fulani is my boyfriend, I don't want to talk about it kwa sababu nimegundua kwamba watu wanataka watu wawafate wanavyotaka, and mimi sipendi mtu aniambie yani mimi sipendi kabisa mtu anipangie vitu. Niko hivyo, sitaki uniambie sijui fanya hiki, sitaki unless otherwise unanilipia yani wewe najua kabisa yani ndio nguzo yangu, lakini mimi I'm a very independent woman. Unaanzaje kuniambia nifuate vitu vyako wakati I pay my own bills? So ndo maana hata sizungumzi sana, but huwezi kuamini itakiwa niolewe.
Kwa hiyo kumbe kuna gazeti la udaku liliandika kwamba Diva kuolewa sijui na mtu gani sijui ni nini, ndio ilikuwa ni story au
Yule wa Arusha? No, huyo wa Arusha simjui mimi.
Ah.
I told him kama kweli anataka kunioa angepeleka posa kwa mzee Malinzi pale. Yeah, ingekuwa fresh kuliko kwenda kwenye magazeti.
Okay.
Ningesema huu vipi? I'm not swinging that way ya magazeti.
Yeah.
We mwenyewe nimekuheshimu sana to come for the interview.
Au sio?
Na mtu mwingine Salama. I love her. So I was like, let me go, lakini sio mtu wa kuongea sana kwenye interviews.
Wa kuongea sana kabisa.
I prefer social network.
Au sio? Kuna tukio moja liliwahi kutokea la wewe kubishana na Diamond hewani. Diamond aliongea kwenye radio akasema labda kama angekuwa amelala na wewe ndio ungekuwa unamheshimu. Huo ugomvi ulianzaje? Yani ikawa hivyo, unajua?
Yeye alikuwa na mabifu yake, alikuwa na Alikiba. And the meantime Alikiba ndo alikuwa yuko ameshika jiji, yani ameshika anatingisha na ile mwana.
Yeah.
Kwa unajua when you're on air sometimes unakuwa unafurahia wimbo mkali nini umetoka, kumbe kwa sababu he was just a friend alikuwa inamuuma Lakini hakuwahi kuniambia.
Inamuuma. Yeah.
Alafu vitu vingine kama issue ya mdogo wake sio Esma, yeye aliamini labda na watu wengine, kwa sababu kuna mtu aliniambia yeye aliamini. Kwa mimi nikaa nashangaa. Kwa kuna vitu vingi ambavyo havikuwa labda na ukweli and Diamond alikuwa anaviamini. Ushaelewa. Alafu the other thing about I really hate artist, anaweza kawa na tatizo na Diamond, wakikaa kuongea wana mention presenters like fulani amkubali kabisa yule fulani. Kwa hiyo unakuta sasa wanatuingiza kwenye vitu ambavyo sio vya kweli, ushaelewa?
Yeah, sure.
Wala hujasema. Kwa hiyo kulikuwa na vitu ambavyo labda vilimkera akasema vile, na that was really bad. Yeye kama mwanaume, kama brand, mwanamke sio chombo cha starehe. Ndio maana mimi nilienda kumshtaki na nilikuwa nashinda na angenilipa, unajua, kwa sababu nilikuwa na support ya wanawake, sijui jumuiya ya wanawake Tanzania, sijui jumuiya ya watu wa media wanawake, nini nini.
Wote wako nyuma yako.
Wote wako nyuma yangu, wanasheria walikuwa wananipigia simu, amekosea. Lakini ifika stage nikasema ni kwa nini nimchukulie hizo hatua zote wakati is the person ambaye alishawahi kunisaidia. Labda kilimtoka tu kile kitu, amenisaidia kimuziki, kuna vitu alikuwa ananielekeza, kuna vitu binafsi pia alikuwa amewahi kunisaidia. So I said let me forgive and forget. Lakini pia aliomba msamaha na management yake, waliandika barua. So I said pale ofisini nikasema bana, mimi ni mtu wa hivyo, I don't hold grudges. Inakaa afu inaondoka, imeisha. Ndio maana I can talk about Diamond au kumsifia, he's doing good, maybe I love his new video, new song. Sababu pinga sijui wanasemaje, hate it or love it, Diamond is the best musician kwenye nchi yetu ya Tanzania na ana represent big time.
Kweli.
Na ana roho Nzuri sana. Sasa mimi nitakuwa ni mjinga sana kama sita appreciate anachofanya for the nation na sita appreciate kama yule ni inspirational. Nitakuwa mjinga. Me, my little sisters, they love Diamond.
Ah, mashabiki wake wakubwa.
Mashabiki wake. Kwa hiyo mimi nitakuwa, ah, no man, me I don't hate, man.
I see.
Nakasirika ukiniudhi, but hating is not on my system.
Okay.
So niliacha, tulimaliza, iliisha. Na bado naendelea kubakia kuwa mtu ambaye anasikiliza nyimbo zake and I support his music.
Okay. Kuna vitu gani ambavyo watu wengi hawafahamu kuhusu wewe? Kwa mtu ambaye anakufuatilia kwenye Instagram anaweza akafikiri kwamba Diva ni msichana jeuri, labda
Ujeuri kweli. Ujeuri kweli. Sijui niseme ni jeuri, ni kwamba kama I believe in me, I believe in raising the voice, I believe in nachoona. Kama hiyo ni nyeusi, mimi nitasema nyeusi. Siwezi kupindisha. Niko hivyo, ndo nimezaliwa hivyo. Siwezi kudanganya. Kwa hiyo wengine wanasema mtoto mjeuri, lakini ni kwamba mimi nina misimamo yangu. Kwa hiyo ya kwanza umepatia, ya pili.
Okay. Kwa hiyo Diva sio mpole.
Mpole sana. Mpole bado.
Okay.
And it's really hard kuniona naongea. Ni mpaka nikuzoee. Mimi inanisumbua sana mpaka B12 told me like, "Diva, you really need to change. People are complaining, my artists, wakina nani." So akwambia I'm learning a lot from him. Niambia, "Hey, wewe media personality, you have a lot of attitude. Embu punguza attitude." Kwa hiyo naanza kuwaza. Yaani mtu ambaye mfano artist anaweza akaja akanipa mkono and I said like, No, I don't shake hands."
Unamwambia hivyo live kabisa.
Yeah, kwa sababu I don't shake hands. Kwa sababu I don't shake hands. I'll tell you like I don't shake hands. Hi. Imeisha.
Wao haushikani mkono na mtu.
Mkono na mtu ambaye sina mazoea naye.
Okay.
Kwa hiyo ukinisalimia sikujui, sikujibu. And Sudi Brown is my friend. Namwambia Sudi, huyu nani? Why is he even saying hi to me?
Kwa hiyo unaweza mtu akakusalimia afu humjui ukampotezea.
Yeah.
Okay.
Simjibu.
Imeshawahi kutokea mtu maarufu ukamfanyia hivyo?
Yes.
Ah.
Hussein Machozi. Sio yeye, wengi.
Ndugu yangu Hussein Machozi ukamchunia. Ulikuwa umfahamu au?
Nilikuwa na I know Hussein Machozi, namuona kwenye TV.
Ila sasa kwa nini ukamchunia?
Ana ule wimbo wake wa kwa ajili yako. Sema he came to me and he said hi, akanipa mkono and I was like, oh, kwa nini anipa mkono? I was like, I don't shake hands. So nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Ray Wadidadi, tunamuita Raymond Mshana.
I see.
Akamind, ananiambia, "Diva, umenitia aibu." Yani naona aibu, naona ndo kama mimi. I'm like, you know me, I can't shake hands. And I even told him like, I'm sorry, but this is me. I don't shake hands. Kwa kama alikwazika, yani aelewe that that's me. Kama ilimuuma, yani I'm very sorry, but that's me, I can't change. Kama sikujui ni sikujui na I'm not gonna respond kwa swala lolote lile.
Okay. Okay.
Yes.
Wewe ni tajiri?
Sio.
Ah?
I don't know, man. I just live my life.
Eh? Kwa sababu nakumbuka uliwahi kuandika post moja au milioni 3 sijui unazitumia kwa nini? Yaani unajua inaonyesha kwamba ni hela ndogo sana kwako.
Yeah, ni kweli. Ni kweli.
Yeah.
Natumia sana pesa.
Okay. Kwa ni kitu gani hasa kinamaliza pesa yako?
I'm a shopaholic, I think.
Okay.
I shop a lot. And kama nitaishiwa hela kabisa, I go to my dad. Naomba 5 million, dad, I wanna go to do this.
5 million.
Anaanza kuniambia, wewe, sasa zote hizo. Sasa kama anazo, anakisha ananipa, kama hana ananiambia sina.
Okay.
Na kwa hiyo kuna watu sehemu naenda nachukua vitu, I'm like, ah, my dad will pay, will pay. Kwa hiyo ni mtu ambaye napenda kushop, ndio maana I spend a lot of money kwenye nguo, viatu, nywele, makeup.
Okay. Fedha gani ama kiasi gani cha fedha kikubwa zaidi ambacho umewahi kupewa na babako?
Babangu ananipa sana pesa kiukweli. Yaani sana. Aisee, ananipa hela. Mpaka juzi juzi akasema sasa hivi sikupi tena hela, unafanya kazi, jitegemee mwenyewe. Kwa ndo saa nyingine nikiishiwa hela naenda kwa Boss Ruge namuomba. Kuna dada mmoja anaitwa Da Judy, tunampenda sana pale Clouds, na kaa pale nasikitika, Da Judy sina hela, nataka nikanunue viatu, hair or dress, I'm having a dinner date. Ananipa. Kwa Kwa hiyo hivyo ndio vitu napenda. I just love myself a lot.
Okay. Hujanijibu swali lakini.
Babangu ameshawahi kunipa hela nyingi sana. Wakati niko form 5 alikuwa ananipa 2 million to 3 million. So imagine kipindi hicho ilikuwa shilingi ngapi.
I see.
Kuna siku alinipa almost 10 million kwa wiki mbili tatu nne hivi. Na nienda kununua viatu.
Ai.
Na nienda kununua viatu, yeah, I go buy shoes.
Sasa viatu hivyo vya milioni ngapi vina kiatu kimoja kinauzwa hata shilingi ngapi?
Viatu vya kike kimoja vizuri kabisa unaweza kukuta 400,000. Kuna mpaka viatu vya 1 million
Hey. Unanunua kiatu cha milioni 1?
ukiagizia online.
Okay.
Kuna viatu vinafika 1 million ambapo hapa Tanzania unaweza ukavivaa baadaye ndo unakuta watu wanakuja kuvivaa.
Okay.
Alafu viatu ndo vinanicost sana na nywele.
Viatu na nywele. Okay. Kwa mfano hizi nywele ulizonazo sasa hivi zimekukosti shilingi ngapi?
1 milioni.
Milioni 1?
Yeah, kwa sababu ni human hair. Look at me. Then it's more like si kama nywele.
Ah?
1 million.
Eh.
Justina George.
Kwa sasa hizi zinakaa muda gani kwenye kichwa?
Unakaa nazo muda wote unavyotaka. Ndio maana human hair ni the best.
Okay. Okay. Unaweza ukazitoa ukazirudisha tena.
Natoa narudisha.
Okay.
Lakini hata nywele zangu mwenyewe mimi ni ndefu sana.
Okay.
Kwa hiyo nikiona like it's really hard naweka nywele zangu.
So mziki vipi? Juzi niliongea na wewe ukaniambia kuhusu album inaitwa The Life of the Diva.
Oh, kabisa.
The Life of Diva or The Life of the Life of the Diva.
Life of the Diva.
Vipi album? Inakuja kweli?
Kweli kabisa inakuja.
Okay.
Mimi I had songs nilifanya, ninazo na huwezi kuamini zinachezwa sana mikoani hizo nyimbo. Hata hapa zinachezwa. Sema kwa sababu ni mtu wa media, kuna baadhi ya radio station ambazo ni kama wapinzani wetu.
Hawachezi kwa sababu ni diva.
Hawachezi. Mimi na